Mtolima Isanja ni eneo la hifadhi ya maji lililopo kata ya Nasai wilayani Siha. Eneo hilo lina chemchemi ya asili ambayo hutiririsha maji yanayounganika na mifereji mingine na kuwasaidia wakazi wa kata ya Nasai kwa shughuli mbalimbali. Miaka ya karibuni, eneo hilo limekuwa likiharibiwa kwa shughuli za kibinadamu kama ufugaji holela na uchomaji moto kwa ajili ya kilimo, hali iliyopelekea kupungua kwa maji katika eneo hilo. Kwa kutambua umuhimu wa eneo hilo, wanajamii ambao ni wanachama wa vikundi vinavyosimamiwa na shirika lisilo la kiserikali la Floresta Tanzania, kupitia elimu ya utunzaji wa mazingira wanayopata, waliamua kulijumuisha eneo hilo kwenye mipango yao ya uoteshaji miti na kuhamasisha wanajamii wenzao kwenye kampeni ya upandaji miti ili kunusuru eneo hilo.
Kuna sehemu unaweza ukapiga hela kwa kuona mazingira mazuri. Mzungu anakuja nione mazingira mazuri, analipa dola zake hata 100 hata 50, unatengeneza hela kabisa. Huko utalii wa namna hiyo, si kama mnaujua? Upo. Kwa hiyo hapa kuna fursa nyingine tunatengeneza ambayo watu leo hamuioni. Lakini wilaya ikikolea, tunaweza kuwa na fursa ya ajabu sana. Mtoto anakuja anaambiwa aje aone eneo zuri la mazingira ambalo halipo katika sehemu yote katika ukanda huu labda. Inaweza likawa hapa tukitengeneza vizuri. Kwa hiyo mimi niwaombe msikate tamaa, msichoke, muendelee kushirikiana.
Kampeni hiyo iliyohudhuriwa na Mkuu wa Wilaya ya Siha, maafisa misitu na mazingira wilaya ya Siha, wawakilishi wa bonde la Mto Pangani, mshauri wa maliasili, wanavijiji wanaozunguka eneo husika na viongozi wa serikali za vijiji, kwa pamoja waliotesha miti asili 5100 na kukubaliana kushirikiana kutunza eneo hilo kwa kuweka mabango yatakayozuia matumizi ya eneo hilo na kukazia sheria zilizopo ili kuzuia uharibifu.